What's up, my people? Welcome back to another vlog at Dar es Salaam, Tanzania. So today we are at Masaki, the richest neighborhood, one among the richest neighborhoods. So welcome to today's video. Let's explore the beautiful Masaki here in Dar es Salaam. So you can see, if you want to know rich people, this is what they have, or at least that is what we know the rich people have in Kenya. So habari zenyu, mko aje?
Habari ya kazi. Wema.
Kwema.
Pole kwa kubeba.
Asante. Take a full tour of this beautiful side of Dar es Salaam, guys. Leave a comment down below. Let me know what you think about these videos of Dar es Salaam. You know, guys, you know the drill. You know what we do here. So you see, this is what I'm talking about. Ukiona hizi, these are plants. Apparently in Kenya, that is how you differentiate where the rich people live, huh? But anyways, guys, let's continue to explore. You can see the streets around here are really amazing. Look at this. They're so quiet. The air is so fresh. See, rich neighborhood. Nani?
Statement ya bank.
Ukiwa successful YouTuber next time unakuja kukaa hapa.
Bana.
Bana.
Unaangalia.
Guys, say amen.
Amen to that. Amen.
We are coming to book a B&B here.
Una haya compound
In the name of Jesus Christ. Next time we get money, we'll book Airbnb here with a view of the ocean behind here.
Tumejipea mpaka December, Diana.
hapo.
Diana.
Guys, mtuombee hapo, mulale mkiomba, mkisali jamani.
Kwa ni tourist.
Tupate pesa tourist, tukuje tukae hizi nyumba zina beach front. Ukiwa pale juu pale kileleni, waona ocean. Ni mbaya. Hey. Sikia tu hata venye kumenyamaza, hakuna kelele sijui nini nini.
Hakuna kelele za mama
Mtaa umetulia.
Hakuna leta dala chukua, hey, we.
See.
Zile za
Yeah. A very quiet neighborhood jamani.
hata kuna kabreeze na jua linawaka.
quiet place.
Sasa.
Hapa ndio helicopter ina land.
Hapo mbele.
Ah, guys.
Kwa hiyo unaenda
Ndio hiyo helicopter, ndio hiyo, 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 ndio hiyo.
Ndio. Mungu atubariki sisi wenyewe tukuje hapa.
Ni kama nilikuima hiyo hapa.
Tulanda hapa na helicopter.
unaona ile alama ya kukua ile. Unaiona ile?
Oh, ile inakuanga H pale hivyo.
Ile inakuwa.
Ah, na ile bendera ya nini pale?
Unaona? Ya aviation.
Ah, ni ya kuonyesha. Ah, ya aviation. Ah.
Hapo. Unalipa hiyo pesa, unazungushwa da.
Unazungushwa pale
Tengeneza video expensive utapata hela nyingi.
juu ya maji pale. Mungu tusaidie tupate hela, tupande hiyo helicopter, tuzungushwe ocean.
Unaichukua da kwa juu.
Pale kwa ocean kidogo pale mnapita juu ya maji. Hey guys, we need the money.
So pale ndo inatua helicopter.
Ah.
Kwa hiyo kama unahitaji.
Then unaingia hapa Sea Cliff, unakula
Sasa ndio hotel, unaona bendera ya Kenya ile unaiona?
ya Kenya, Tanzania, Uganda, UK, India, America
India na wale si Germany wale si
na Germany, yeah. Ah, bas. So ile inaonyesha the restaurant is an international restaurant. It accepts tourists and people from different nations, ndio?
international. Yeah.
Wow. Rich, rich people vibes, guys. Yeah, this is how the rich people live here in Dar es Salaam, Tanzania. Can you see that? It's giving Nyali vibes. Nyali imeomoka lakini, guys. Nyali imeomoka. Because in Nyali we don't have these wide roads like this. So Masaki, we are proud of you guys. We are really proud of you. The cars here are expensive cars. You see, we have Sea Cliff Casino here. Ah, watu wenye pesa zao jamani. Where were they when we were sleeping? We were sleeping, they were working hard. Ona majumba hapa ya kifahari majumba. Ah, Sea Cliff Casino.
Kwa huku ndio helicopter.
Huku ndio kwa helicopter huku guys. Tuchangie tupate pesa ya helicopter jamani.
We experience for you guys. So this is the Sea Cliff Rest Hotel. There's a difference between a restaurant and a hotel.
Hoteli kubwa unaweza ukalala ukapata chakula.
Hoteli ni kubwa, restaurant, hoteli unalala, unakula, iko na klabu.
Lakini restaurant ni sehemu tu unakula unaondoka.
Restaurant ya kula peke yake.
Na zipo nyingi, kuna cafeteria, restaurant, kuna inn, pub, bar, zote zina utofauti.
I understand now.
Motels nini, watu wa language wenyewe wanajua.
Naelewa. Guys, rich neighborhoods. The only thing that is disturbing us is the electric post and electric wires. This is a problem that we also have in Kenya. Yeah? But look at this, rich neighborhoods. Security tight, very tight. See, rich neighborhoods. You don't find so many tall apartments like how we have in the city centers and other places, the middle places, the middle class, the middle class. See? Wow, this is amazing. Rich neighborhood, guys. Rich, rich neighborhoods.
Kule
Yaani ndio maana nakwambia, yaani tumepata changamoto lakini mambo mengi imeenda tu smooth, yaani yenyewe.
yameenda.
Tulikuwa tunapata
Statement.
Nani?
Statement ya bank, statement. Kenya hatuna mambo kama haya.
Sisi hatuna mambo kama hayo.
Na hawafai hata wewe kukufanyia kitu kama hicho.
Sasa statement ya bank na ni country yenyu.
Maanake ni nchi yako.
Hiyo kwanza inaulizangwa na kama unaenda kutravel hizi ma Europe countries. Wanataka kuona kama uko na pesa ya kutosha ama unaenda kutorokea huko. Oh, unaenda kujificha huko chini ya maji.
Unataka kuhamia Kenya wewe?
Wengine wanaulizanga hadi hoteli unaenda umebook siku ngapi, uonyeshane reservation.
Hiyo inakuanga country za nje.
But pesa ti passport.
Hiyo nayo sijawahi sikia.
Huku kuna develop, ona tu manyumba. Manyumba tu zinajengwa.
Sisi ni nyumba za kijani.
Hizi sasa ni za nini? Ama hizi ni za beauty?
Hizi nice beauty.
Ni kitu
Beauty.
Sio shule hapa.
Hai, oh, hii ndio hiyo shule yenye tumeona pale.
Yes, ipo.
Ah, ndio ile.
Kwamba tujulikane, tuonyeshe shughuli.
kama shule.
Bado niko na wageni kutokea 254
Hii yote. 254.
Agata Chao.
Agata Chao here.
Wewe ni Mkamba?
Mtaita.
Mtaita.
Wakamba Kenya mbona wamejipata kwa Bongo, wanajificha huku. Yeah. Zipo nyingi, ipo neighborhood nyingine inaitwa Mbweni, hiyo ndio most expensive. Naweza nikasema kwa sasa, sijajua kwa mtazamo wangu mimi, Naweza nikasema ile Mbweni ndio most expensive neighbor.
Mbweni Beach kwenye tulienda?
Mlienda?
Lakini hatukuingia ndani ndani.
Mlirekodi? Wanakataza kule sasa hivi.
Ah, watu wa rekodi.
Yeah. Kule beach kabisa kidogo wanakataza kwa sababu kuna presidential building kule, kuna mambo mengi. Kuna kambi ya jeshi.
Kweli tulionyeshwa kule.
Yeah, so kule kidogo ni shida. Lakini hii nayo ndio kongwe, ni neighborhood kongwe tunyooshe.
Ah, tunyoshe.
Ni neighborhood kongwe ambayo ni richest neighborhood tangu zamani. Sio Masaki.
Oh, tangu zamani.
Ah.
Ni Masaki anakaa Masaki
Basi imetunzwa.
Mbezi Mbichi.
na Mbezi Beach. Hapa ni
Beach, Mikocheni hapa.
Pole.
unaweza ukaona kuna mikahawa kama hiyo.
Hata hii Crave iko Kenya exactly mpaka logo.
Cream iko Kenya. Haki.
Brandi ndio huo huo.
Brandi hiyo.
Hata ile City Blue. Nimeona brand nyingi huko zimejitokeza.
Watu wameinvest sana huko.
Magari ni zile expensive expensive jamani.
Huko barabarani.
German machines.
Na hapa inatakiwa kupita pembeni.
Ah. Mimi napita tu kwa barabara.
Yeah, so
Kuna tu maua inauzwa.
Ukiona tu maua yanauza hivi kwa barabara, unajua huko kwa watu wenye pesa.
yeah.
Mtu mwenye hana pesa hana time ya kununua hizi vitu.
Nanunua miti saa ngapi? Sasa tunanunua chakula.
Eti anasema
Miti ama chakula? Mambo vipi Smash House?
Jambo, mambo kabisa. Na hiyo coconut water. Jambo.
Hela.
Ah, hamtaki.
Marefu. Ah, vipi kwani?
Hamtaki. Ah, tunatoa.
Ah, acha hizo. Acha hizo bro. Acha hizo bro.
Wewe.
Sawa, tupo makini. Eh? Twapenda nchi yetu.
Achana na wao, usiwape attention. Wewe, una wewe. Mbona unapiga picha?
Ni huwa siwaongeleshi.
Unawaachanisha? Eh, mbona huku kumeandikwa hizi vitu mingi? Sea Cliff House for sale. Wanauza hadi nyumba huku.
Nini?
Ukitaka kununua nyumba pale.
Mimi nilikuwa nafikiri wana vibe kumbe wamekasirika.
Uwe na madolari.
Hata sielewi kama mtu amejamba. Ala.
Kwani watu huko wana jambo wakismile.
Sikuelewa. Nafikiri tuna vibe. Kumbe tunatukana.
Ni stress. Rich neighborhoods. Ndege tu zapita huku jamani.
Watu wanaondoka.
Watu wanasafiri jamani.
Jua lishakuwa kali.
Sisi ndio Mitsubishi. Lakini very soon tutaacha kuwa Futsubishi, tukuwa flight Subishi.
Amen. Amen.
Cheki hizi nyumba huku. Hawa niko very sure wanaona beach, si ndio?
Naona Kenya kuna kijiji cha mayoutuber kinaitwa Nyabohanse.
Na huko ya Mara
Kabisa, haya Marwa huko.
Kuna Mayugno, Diana Kemi, kuna Burundian Travel anajiita Boris J.
Diana.
Unaona hii neighborhood ya Masaki ni ya kitajiri, lakini miundombinu zake mimi sijazikubali. Unaona kama hivi. Lakini huko Mbweni, kule Mbweni
Ah.
Ndo kwenyewe
huwezi kukuta kama hivi. Lakini sasa hivi wanakataza.
Wanakataza watu kushoot.
kule wanapata
Kwa sababu wale viongozi wote wakubwa wanakaa kuanzia rais, mkuu wa
wamehamia kule.
Pia Samia anaishi huko.
majeshi.
Sisi tulionyeshwa tukaambiwa State House ile
Of course infrastructure zao ni nzuri. Ukiangalia kama vile unaona zile, hamna uchafu, hamna nini, hamna nini.
ninaona barabara zao na tumilima kusafi.
Lakini per capita ya mtu kuweza kuishi, kusustain ngumu.
Uko hai.
Yaani umaskini ni mkubwa, yani tunaweza tukasema kwa kazi.
Pesa mingi. Ah.
Yule jamaa ananiambia, mimi na nukuu ya kwake, anasema kazi ni ngumu kupata na hakuna zile mishemishe kama daa.
Amna.
Unaona pale hapa kazi ngumu kupata, lakini watu wana mara mingi huko ameingia.
Jituma tuma bimishemishe kidogo kidogo.
Wakati napita walikuwa wanaitengeneza.
Inafanana na BRT.
Sasa huku beti
Wameimiminia kama BRT ama wanataka kuileta.
huko haiwezi kuja BRT. Hao wote matajiri.
Watakata watu wana magari zao huku.
Anasema ni barabara imefanana na
Yeah, so tumefika Masaki kama unavyoweza kuona. Tunaendelea na ziara yetu kuelekea huku maeneo ya City labda na maeneo mengine.
Where the rich people live. Workout zone, fitness center.
Huku ndo watu wanapiga upepo wa bahari.
Nakwambia. I enjoy bana. Hapo kuna ukipanda pale ile nyumba ya pale juu wewe waona ocean. Jambo.
Waona boti zinapita hapo chini hapo.
Waona.
Watu wanaenda Zanzibar, wanaenda wapi?
Nakwambia.
Hii nahisi ni lens ya baiskeli au watu wanafanya mazoezi.
Baiskeli eh.
Unajua huku watu wanakimbia kimbia.
Pedestrian eh. Ukweli ah.
Niandikie hapo chini, nilipita hapa kama mwezi mmoja uliopita, nilikuta wanatengeneza, mtaniandikia chini hii ni line ya nini? Hamkunijibu, sijui ya baiskeli. Naona sidewalk zimesogezwa pembeni.
Na ile sai pale hivyo bado wanatengeneza.
Na kule ile natengeneza.
Si ndio? Ni kama wanatengeneza pale ama ni wanajenga pale.
Nahisi wanaweka kama hii.
Ah.
So this is Masaki.
Nafanyanga video mingi mingi hizi.
Hizi za construction.
Development project ya construction.
Kwa hiyo ile Ngongi.
Mbona wao washa mataa huyu? Ah, anawashia huyu.
Namwambia huyu.
Ah.
Ngongi umefanya?
Ah ah.
Ya Ngongi bado.
Gongi ndio gani hiyo?
Ngongi highway sio Ngongi, Ngongi.
Ah, Gong, ile yenye ilifunguliwa juzi.
Ngong.
Ah, nilianza kuifanya kitambo hadi ikafunguliwa mimi.
Wewe kila siku unatoa update.
Updates. Updates, updates every time. Hadi ikaisha.
Hadi imeisha mikononi.
Hadi imeisha sasa, hata naweza fanya series ya how it started hadi ikaisha. Ah, niwafanyia development. Nafaa niwafanyie huku kama hapa ni nini najengwa hapa sasa?
Sijajua ni construction.
Ma ni apartments hizi.
Hamna, hii ni hizi site construction ya hii barabara.
Ah, ni site. Oh, hapa ndio wanaweka vitu zao za kazi.
Yeah.
Ah.
Kwa
Ah, naona pale wanaongeza pale barabara.
hiyo Ngongi umeifanya perpendicular.
Eh, kabisa kabisa ile. Niko na series pale, mtu anaweza enda angalia tu venye ilianza.
Kila siku asubuhi unaenda, leo wameweka hiki.
Ikiwa bado hata leo ameweka hii, leo ameongeza hii, kesho ameongeza hii, hadi mwisho ikaisha.
Kweli.
Eh.
Sawa sawa.
Habari zenyu? Watu wanafanya kazi hapa da, jamani.
Eti hii kwa ajili ya watu wa baskeli.
Hii ya magari.
Kumbe.
Ah, gari.
Kwa hiyo imeongezwa tu.
But
Kama kaa.
Shwari.
Sasa hii nilijua labda ya watu wa baiskeli na wa kukimbia wale.
kazi kabisa.
Yaani si unajua huku Masaki.
Eh.
Unyama mwingi.
Ah. Kazi safi kabisa. Ndio hiyo.
Sawa, asante. Ah, shwari, shwari.
Kumbe ndio hivyo. Kwa hiyo tumepata jibu kutoka kwa macontractor wenyewe.
Wenyewe wanasema barabara wanapanua to allow traffic flow.
Yeah. Yeah.
Kukikuwa na traffic kubwa gari zinaweza overtake zingine, si ndio?
Lakini kwa mimi labda ningeshauri hii ingekuwa huku Masaki. Masaki sioni kama kuna magari mengi, hamna.
Je, hakuna matatu ile daladala mingi mingi ni hawa tu watu wa magari zao.
Huku labda wangefanya nani?
Ah. Ah.
Huku labda wangeweka bicycle line.
Bicycle, yeah, very true.
Kwa sababu watu wengi wa huku wanafanya mazoezi nini, wanakimbia.
Ama hii ndio watapitia huku. Probably ni hapa.
Huku si sidewalk tu hii.
Ni sasa side wako nani wanatembea tu wa magari huku.
Yaani mzungu anawasalimia wanasikia raha. Hata ulikuwa unaniambia anakwambia hiyo gari. Anapita.
Huyo mzungu yuko huko Umoja wa Mataifa muda.
Hii kazi ni ngumu.
Oh.
Mimi naonaga, huwa naona. Unaona watu wanafaa walipe pesa nyingi.
Sasa. Ya, so ndo hivyo, hiyo huko ndo Masaki. Kwa hapa tukinyoosha hiyo unaenda kutokea hapo Sea Cliff.
Sea Cliff pale hivyo ile.
Ukinyoosha tena ukifuata hiyo barabara tena unaenda kutokea pale mlienda usiku.
Na
Panaitwa wapi ulisema?
Ah. Slipway.
Slipway.
Ah. So kuna Sea Cliff na kuna Slipway.
Yeah.
Tuko tuna confuse hao majina mawili.
Unajua tulikuwa tumeambiwa pia si cliff iko na view mzuri, sijui iko vipi.
Ndio huku sasa.
Sea Cliff sasa ni hii hapa.
Ndio huku ukitaka kuhire helicopter
Kuna land hapo.
ipo hapo utaiona. Kwa
Hapa Sea Cliff. Hawa turuhusu tuende hapa tuwaone jamani.
mnaweza mkalipa 4K, 400K per 15 minutes.
Money is sweet.
Hiyo ni 20,000. Mimi hata sijamaliza mwaka saa hizi.
Mimi tuseme ni
Hii ni
tuseme huu ni wa pili, nilimonetize December. Nilirudi last year May. So tuseme May mpaka saa hii.
Kenya.
Bring me into golden sunlight.
Hata imeandikwa police post.
If I'm going with you, I know we'll get to the other side.
Hata kukai this neighbor.
Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire.
Ah, City Hotel.
Hey, I'm never the same. Whenever you're calling my name, I'm taking my sweet time.
Ah, venye iko na view.
Hey, whatever the plan, I know I'm holding the best of me out of my head. I know you always understand. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Oh, oh. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire.
We are in Dar es Salaam. Salimia hiyo Arabu. Ah, salimia Arabu na kuweka kamera. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Mbaya mtu wangu.
Guys, we are in 2093.
Hey, I'm never the same.
2093.
Whenever you're calling my name, I'm taking my sweet time.
Kwa hiyo bridge kuna kwa hivi.
Hey, whatever the plan, I know I'm holding the best of me out of my head.
Kwanza ile nafasi angalia. Unaona?
I know you always understand. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through For you, like a
Look at that, guys. Huko kwenye kuna zile manini. We are done with Masaki. So thank you so much for watching this video. If you like it, leave your comments down below. Let me know what you think about the rich neighborhood here in Dar es Salaam. And leave your comments down below. Let us know which other videos would you want to see on this channel. I'm hoping when the time we're uploading these videos, we'll still be here in Dar es Salaam. So leave your comments down below. Also, let us know how you think about these videos of us in Dar es Salaam. So that is it. See you in our next one. Bye bye.